Programu ya mafunzo kwa Wakenya wanaofanya kazi kwenye sekta ya utalii ili kuimarisha mawasiliano yao na watalii wanaotoka Italia. Akizungumza kwenye hoteli ya Medina Palms Watamu, balozi wa Italia nchini Kenya Roberto Natale amesema kuwa wafanyakazi watafunzwa kuzungumza Kiitaliano ili waweze kuwasiliana na watalii wengi wanaotoka katika nchi ya Italia na wanaozuru maeneo ya pwani hasa Malindi na Watamu. Moses Okecha anaarifu zaidi.
Katika sherehe nyingi zinazoandaliwa hapakosi mlo mtamu. Hii ni sawia na sherehe za mwaka ya mapishi ya wiki kwa Waitalia iliandaliwa katika hoteli ya Medina Palms, kaunti ya Kilifi. Vyakula vya aina nyingi vikipikwa na kuandaliwa, huku watalii na wageni waalikwa wakijiburudisha na kusubiri wakati wa lishe. Pengine lishe hii ingetengeneza ndimi za wafanyikazi wa sekta ya utalii kujua kwa haraka lugha ya Kiitaliano kama njia ya kuboresha mawasiliano kati yao na watalii wanaozuru eneo hilo. Balozi wa Italia nchini Kenya, Roberto Natale, amedokeza kuwa kwa ushirikiano wa Kenya na Italia kupitia taasisi ya utamaduni ya Italia, wafanyikazi wa utalii watafahamu lugha ya Kiitaliano.
This is important, and I also would like to improve and to give a contribution. In this sense, I'm launching with the Institute of Culture courses for Kenyan people working in this tourism sector, because a lot of Italians come to these towns on the coast, and so it is important that we have many people speaking Italian.
Ameongeza kuwa watalii wengi huzuru maeneo tofauti tofauti ya pwani ambapo wafanyikazi wengi ni Waswahili, hali inavutia kufahamu lugha tofauti na pia ni hatua itakayoongeza ajira kwa wakazi wa maeneo hayo.
As you all know, Italy has a known and appreciated cuisine, but we consider that as cuisine and gastronomy are an important pillar of culture, our culture, we consider that this is a tool for having a reciprocal knowledge. And so as we want to present our cuisine to our Kenyan friends, we also would like to know better and more about the Kenyan cuisine.
Naibu wa gavana wa Kilifi Flora Chibule aliyehudhuria sherehe hizo kwa niaba ya gavana Gideon Mung'aro amedokeza umuhimu wa utalii unaopania kurudi kwa vishindo kaunti ya Kilifi.
Kilifi tuseme Malindi, Watamu ilikuwa imebobea sana kwa utalii. Ni mambo mengi yalipita, utalii ukadorora, lakini kwa sababu hivi yeye ndiye sheriff mpya, anapenda sana kuinua ile hadhi ya utalii irudi pale ilipokuwa na hata zaidi. Kwa hivyo tunafurahia kuwa na watu kama hawa Waitaliano ambao wamesema apart from tourism watakwenda tushikane mikono, we partner with them kwa mambo mengine ya kijinsia, mambo ya elimu, mambo ya uzalishaji wa chakula.
Na kwa upande wake Daniel Tirito ambaye ni mmiliki wa hoteli ya Jacaranda Beach, Jumbo na Bravo Club huko Watamu amesifia hafla hii huku hoteli yake ikijaa watu waliozuru kusherehekea sikukuu ya Krismasi.
I want to say thanks to the Italian embassy because organized something really, really nice for the Italian community and not only, because it's also an event who can give a good breath of the Italian culture, in this case the Italian cuisine, because it's the end of the Italian Cuisine Week.
To attract more tourism, the key is always the Malindi International Airport, but we are not dreaming soon to have an international airport for international flights.
We are celebrating different cultures and we are celebrating it through different foods. And through this we are bringing unity.
Malindi na Watamu katika kaunti ya Kilifi zimetambulika zaidi kama maeneo ya utalii kwa Waitaliano na zimevutia watalii zaidi. Serikali ya kitaifa imeombwa kushirikiana na ile ya Italia ili kuboresha utalii nchini na hata kusaidia katika kipindi hiki cha janga la ukame. Moses Okech, Look Up TV.